Iko faida wale wanaomtumikia Bwana. Iko faida wanaomtumikia kwa uaminifu. Iko faida kwa wale wanaomtumikia Bwana. Iko faida wanaomtumikia kwa uaminifu. Mungu ndiye hufurahishwa na wale wanaomtumikia kwa uaminifu. Waliokamili njia zao, hakika iko faida maishani mwao. Mungu ndiye hufurahishwa na wale wanaomtumikia kwa uaminifu. Waliokamili njia zao, hakika iko faida maishani mwao. Iko faida wale wanaomtumikia Bwana. Iko faida wanaomtumikia kwa uaminifu. Iko faida kwa wale wanaomtumikia Bwana. Iko faida wanaomtumikia kwa uaminifu. Mungu ndiye hufurahishwa na wale wanaomtumikia kwa uaminifu. Waliokamili njia zao, hakika iko faida maishani mwao. Mungu ndiye hufurahishwa na wale wanaomtumikia kwa uaminifu. Waliokamili njia zao, hakika iko faida maishani mwao.
Haleluya. Iko faida kwa Bwana. Iko. Jitathmini, jitathmini ndugu, ni faida gani utakayoipata kwa Mungu? Jitathmini, jitathmini ndugu, ni faida gani utakayoipata kwa Mungu ikiwa utumishi wako haukuwa na uaminifu ndani yake kwa Mungu? Ikiwa utumishi wako haukuwa na uaminifu ndani yake kwa Mungu. Mungu anapotaka kugawa faida kwa watu wake, atakulipa nini na wakati ukuwa mwaminifu? Mungu anapotaka kugawa faida kwa watu wake, atakulipa nini na wakati ukuwa mwaminifu? Mungu anapokuangalia wewe umeshakuwa kero kwake, Kulipa nini na wakati hukuwa mwaminifu? Mungu anapokuangalia wewe umeshakuwa kero kwake, atakulipa nini na wakati hukuwa mwaminifu? Yeah. Hiyo faida, faida kwa taifa. Hiyo faida, faida kwa taifa. Hiyo faida,
Itawajilia watumishi waaminifu.
Itawajilia
Itawajilia watumishi waaminifu.
Hiyo faida, faida kwa taifa.
Wanaomtumikia.
Faida,
Wataipata wanaomtumikia.
Faida,
Itawajilia watumishi waaminifu.